Mheshimiwa, hao watu 91
Hebu ngoja ngoja ngoja. Mliwafutia eka ngapi?
Ekari 1641.
Ndio mlizowafutia.
Ndio.
Ilikuwaje wakapewa 3500?
Mheshimiwa, hiyo ni wale walioshtaki wakaenda wakasema eneo lao ni ekari 3500.
Ngoja ngoja. Wao walinunua heka ngapi?
Wale wananchi kama alivyosema mwananchi hawakujitokeza wote wakati tunafanya tathmini.
Ngoja, wako watu 91.
Ndio.
Walinunua heka ngapi?
Mheshimiwa, majibu ya mwisho hakuna aliyenayo kwa sababu hawakujitokeza wote.
Sasa wamepataje heka 3500 wakati hawajulikani walinunua ngapi?
Mheshimiwa, hizo ekari zilizopimika, kulikuwa kuna chama cha umwagiliaji walichotaka kusajili ambacho kilikuwa kiko kwenye hii kata na kata na eneo lake ndio lilikuwa hiyo 3500 na point.
Kuna mvua lakini.
madudu walioyafanya na hayo kutoa maelezo yaliyo mazuri yaliyonyooka. Kwanza kabisa alikuja Mheshimiwa Homera Juma Zuberi Homera hapa, na uliposimama ndipo aliposimama yeye. Alikuwa anapita kwenda Kibaoni na maji moto, tukamsimamisha sisi wenyewe hapa, tulimsimamisha sisi wenyewe hapa vijana, tukamwambia mheshimiwa, tunakuomba utusaidie, sisi hatuna maeneo ya kulima. Naona akasema shida nini? Sema tuna eneo letu liko hapa, tumetunza muda mrefu. Mwanzo walipewa WMA 2004 kwa mkataba wa miaka 10, wakimaliza warudishe kwa serikali ya kijiji. Wakafanya hivyo 2014 eneo likarudi kwetu. Baada ya hapo kulikuwa na watu wanalima toka zamani, kwa kulikuwa na eneo linatumiwa kilimo kidogo na lingine lilikuwa limebaki kama hifadhi ya kijiji. Baada ya hapo kurudi kwenye serikali ya kijiji, wakapanga utaratibu mzuri wa maboresho kwenye hiyo ardhi itumike kwenye kilimo, kwa sababu watu hawana sehemu ya kulima. Tukasema sawa. Akasema hivi, shida kwani nini mpaka mshinde kulima? Tukasema hivi, kuna wageni wamekuja hapa, wamevamia eneo hilo na wameuziwa kinyamela. Sawa, hawa waliouziwa waje na waliowauzia waje. Hakuonekana hata mtu huyu. Baada ya hapo Homera alipowaita kwa mara ya tatu, hakuonekana hata mtu mmoja, wala document yote haikuja. Bali alisema hivi, leteni document mlizouziwa hilo eneo, maana mjeuziwa kihalali, mimi tawasaidia mpate staki zenu kwa hao waliowauzia. Hakuonekana hata mmoja. Mheshimiwa Mwenezi Taifa, maamuzi ya mkuu wa mkoa Juma Zuberi Homera, leo nasema hapa na nukuu, akasema hivi, kwa muktadha huo nafuta umiliki eneo hilo, ni eneo la kijiji, na natoa maagizo kwa halmashauri ya wilaya Nsimbo wapange utaratibu, wafanye utafiti, wapime eneo hilo, watathmini, waone ni ekari ngapi zipo na wananchi wako wangapi, kila mmoja hata kama ni nusu eka apate. Akaondoka akaenda zake, tukasubiri, wakapewa maagizo halmashauri, wakafanya hivyo, wakaunda tume ya watu 10, na ukitaka document zipo na muda wa mkurugenzi upo na saini yake. Wakaja wakapima eneo la halmashauri na watu wa halmashauri, walipopima ikaonekana kuna ekari 1608. Baada ya hapo ikaonekana kila mwananchi atapata ekari moja moja. Kugawa kukaanza, changamoto ikaja, mvua ikawa kubwa, ugawaji ukasitishwa. Tukasema mvua ikipungua tutaendelea kufanyaje? Kugawa. Wakasema ikiwezekana, ikimpendeza Mungu, tunaweza tukapata mbili mbili. Tukasema vizuri, ikawa imeenda. Lile zoezi mheshimiwa, baada ya pili limekwenda kwa kusuasua. Na mkurugenzi anasema hapa kagawa watu 900 na kitu, ni uongo. Watu waliopata ekari moja moja wako hapa, wanasema wananchi ni 500 na kitu, hawafiki 900. Na mimi napenda nikumbushe, hata kama watu wanakumbuka, mkuu wa wilaya alikuja pia. Sawa mheshimiwa, akasema hivi, kuna eneo limegaiwa na kuna eneo limebaki. Tukahoji lililobaki nani anamiliki? Mkurugenzi. Nakumbuka wakati huo alikuja mkuu wa wilaya ya Tanganyika, alimsaidia dada yangu rafiki Jamila, alikuwa na matenti. Alikuja mkuu wa wilaya ya Tanganyika Mheshimiwa Onesmo Barani sijui. Mkurugenzi akasema hivi, tumegawa Watu 800, sasa nasema 900 hapa. Watu na kumbukumbu vizuri. Ni watu 800, alisema siku ile pale, leo nasema 900. Akasema hivi, hekari 800 na point zimebaki kwenye hekari 1608. Tukasema zinafanya kazi gani? Na siku ile nakumbuka alikutana na mheshimiwa diwani pale, akasema hivi, kauli na nukuu, kama namsingizia Mwenyezi Mungu anisamehe na yeye pia anisamehe. Akasema hivi, akija kiongozi yoyote nikiambiwa kusimama kutoa maelezo juu ya jambo hilo, tutatoa. Huyu hapa, kama anabisha aseme. Baada ya hapo mkurugenzi kupitia halmashauri na akasema hivi kwamba zile zitatumika kukodishwa kwa wananchi ili halmashauri ipate mapato. Mapato ambayo mimi sinufaiki nayo kama mtu ambaye kwenye halmashauri, na ardhi anasema nakodisha ipo kwenye kijiji changu.
Hapa mkurugenzi,
900
Niseme jambo moja zuri tu,
eneo lilikuwa na eka ngapi?
1641.
Zile zingine ziko wapi?
Mheshimiwa, hizo zingine hatukumaliza umilikishaji baada ya kutokea fujo kubwa sana, na hilo nilipitisha mpaka kwenye kikao cha baraza la madiwani kwamba siwezi kuendelea kumilikishaji baada ya fujo zilizotokea
Haya, ngoja. Mkuu wa mkoa asubuhi ameniambia mmegawa heka
haki huwa haitendeki. Tukubali tukatae, haki huwa haitendeki. Na niko hapa nasema, mimi najua nazungumza, lakini najichochea makaa, naelewa, ila niko tayari nianguke, watu wanaobaki nyuma yangu waishi vizuri, hakuna shida kwenye hilo. Sasa watu sio 91 kama wanavyosema hapa. Mambo ya huko yalifanyika madudu. Alikuja nani, mheshimiwa mtendaji wa kata kipindi kile,
hapo hapo mkurugenzi.
mpaka kuu.
ikabidi aje kuleta mshtuko kidogo na taharuki kwenye kijiji. Tukafikia mahali tukasema, mheshimiwa mkuu wa mkoa, kuna watu sisi utuondolee hapa, ni shida, ndio haina changamoto yote hii, na majina tulimpa, lakini watu wakienda wanarudi, tunakuwa tuko nao hapa. Sisi tunakuwa tunasema kwa niaba ya wananchi, tunakuwa na wakati mgumu, kwa sababu mtu uliyempoint kwenye mkutano akienda kwenye vyombo husika akirudi, unakuwa na hofu. Lazima uishi kwa mashaka, kwa sababu huwezi kujua anachokuwazia ni nini, na hakuna anayependa kuharibiwa ugali. Sasa kwenye kikao cha mkuu wa mkoa, kama sijasahau tarehe sikumbuki, mkuu wa mkoa alimtoa mheshimiwa mtendaji wa kata, wakati huo alikuwa ni Shukurani Mkaruka. Akasema, Mkaruka, mtendaji wa kata, pisha uchunguzi wa jambo hili, baada ya mambo yamezidi. Maana mtendaji naye alikuwemo, na kwenye tume ya ugawaji mtendaji alikuwemo wakati ule. Mtendaji akasimama akakubali akapisha. Tukaamini kwenye mtu kukosea akipisha huwezi kupewa nafasi nyingine. Miwa mwenezi taifa, kwa sababu tunajua chama kinasimamia serikali, ndio taratibu ulivyo. Na mkurugenzi wa halmashauri, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya wanateuliwa na mheshimiwa rais. Kwa tunaamini sauti ya mkurugenzi ni sauti ya rais, kwa sababu ni mteule wa rais, si ndio? Kwa tunaomba kwa nafasi yako kama mwenezi taifa na mtu akukisemea chama na kutangaza na kunadi sera za chama chetu ili kikubalike kwa wananchi, tunaomba beba. Sikilizane kidogo, sikilizane kidogo. Huwa tunasema hivi, kila mmoja huwa hapendi ugali wake umwagike. Lakini nitoe neno kidogo, mheshimiwa mwenezi taifa, kama mheshimiwa mkurugenzi hapendi ugali wake umwagike, nasi vile vile hatupendi ardhi yetu iondoke. Sababu kupitia ardhi ile tunapata posho. Watu wakilima, watoto wanakwenda shule. Shule ikitaka chakula tunachangia, pesa tunapata, maisha yetu yanakwenda, tunajenga. Leo vijana tulikuwa hatuwezi kujenga. Leo kijana mdogo anajenga nyumba nzuri tu. Kwa sababu ya nini? Sio kitu kingine, ni shamba. Mtu aliyosema mheshimiwa mbunge hapa, tulinyang'anywa, tukajituni. Mtu amekuwa shida kurudi. Tutarudi lini? Tukageuka, tuna eneo huku, basi tulime.
Na kwenyewe kumekuwa shida.
Haya, hilo la kwanza. Hebu mpe mkurugenzi.
Sema ni kwamba hili swala lilienda mahakamani, niwaombe turudi mahakamani liamuliwe kwa mujibu wa sheria, kwa sababu
CCM oye! Mimi nimekuuliza mimi. Wewe nishauri mimi. Ushauri wako unanishauri nifanyeje? Hapa mimi nifanye nini?
Mheshimiwa, mimi ningeomba labda mamlaka za juu zitusaidie, kwa sababu hili swala liliamuliwa kisheria na mahakama haiwezi kuingilia, labda watusaidie.
Mimi nimeomba wewe unishauri mimi. Kwani mkurugenzi si umesoma ndugu yangu?
Ndio.
Kwani mnauliza swali gani? Huyu anayekunong'oneza ndio aliyefanya kesi imeshindwa huyu. Hamna kitu hapo. Yaani hamna kitu.
Iwa wote warudi wakalime, kwa sababu ni watu zaidi ya 517 hawakushtakiwa, warudi wakalime.
CCM oye!